Ni meli kubwa inayojulikana kwa jina la MV Mbeya 2 ambayo kukamilika kwake itasaidia maeneo yenye changamoto za usafiri katika eneo la vijiji vilivyopo mwambao mwa Ziwa Nyasa. Mara baada ya kutembelea eneo la bandari ya Itungi, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe anapokea taarifa ya kuundwa kwa meli hiyo kutoka kwa Mhandisi Saleh Songoro kutoka Mamlaka ya Bandari Tanzania.
Pressure test kila maki ina vyumba kama 20 humu ndani. Imejengwa kisasa kwa sababu inapotokea bahati mbaya chumba kimoja compartment moja imetoboka isiweze kwenda kwenye nyingine. Kwa hiyo meli inaweza ikajitolea maji na ikaendelea kusafiri. Kwa hiyo sasa hivi wanafanya hizo pressure test, wako wanamalizia kimoja cha mwisho, na baada ya hapo sasa tunatarajia ile tarehe 20 ya mwezi huu wa 7 tuwe tumekamilisha kila kitu.
Waziri Kamwelwe anasema kukamilika kwa meli hiyo pia kunatokana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo mpaka sasa serikali inakamilisha meli mbili katika Ziwa Nyasa.
Katika mradi wa meli tatu ambazo serikali katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi iliahidi kurudisha usafiri, tena usafiri wenyewe wa Watanzania, meli za Watanzania katika Ziwa Nyasa. Tulianza na kujenga meli mbili za kubeba mizigo ambazo tayari zilishakamilika na zinafanya kazi. Meli ya tatu ilikuwa ni hii hapa mnayoiona, ambayo hii itabeba mizigo tani 200 na abiria 200. Kwa sababu ni meli ambayo inabeba watu, abiria, kwa hiyo ilibidi itengenezwe kwa umakini zaidi, imeenda taratibu. Lakini nishukuru kwamba kama ambavyo tumepewa taarifa, mwezi wa 9 itakuwa imekamilika na kuanza kufanya kazi. Itazunguka ziwa letu lote hili, Ziwa Nyasa, ikiwa imebeba abiria pamoja na mizigo yao. Kwa hiyo hii nayo pamoja ni utekelezaji wa ilani ya chama.
Wakati huo huo, Waziri Kamwelwe ametembelea maeneo yatakayojengwa miradi ya barabara na kuahidi kutekeleza agizo la Rais John Magufuli, ambapo barabara ya Kikusya Ipinda Matema zimejengwa kwa kiwango cha lami.
Kufika mwezi wa 9 mwakani tuwe tunazungumza kwamba kituo kile kimekabidhiwa na kinaanza kufanya kazi. Lakini baada ya hapo nimetembelea barabara, na kama mnavyofahamu kwamba katika halmashauri hii, katika wilaya hii ya Kyela, tunajenga barabara ya Ipinda Kikusya Matema, na Mheshimiwa Rais alikuja kuweka jiwe la msingi. Ndugu zangu, barabara hii inajengwa kwa lami na sasa iko 90%.
Kuja kupata huduma za kiafya huku Matema, mara nyingi wanakumbwa na dhoruba, vifo vinatokea. Sasa ingetusaidia tu angalau, sio lami, hatuhitaji lami, lakini angalau iwe barabara ya kawaida ipitike. Mungu angekuzidishia sana maisha. Tunaomba sana katika hilo kuongeza utalii, lakini na kwa kuwa na wananchi wale ambao wanatupa kula.